Wetangula na Musalia wametumia jamii ya Mulembe kama toilet paper kwa miaka zaidi ya 20.
Welcome back again, my great fans, and today Rigathi Gachagua ako pale hivyo Western Region na ameweza kuwa welcomed by a massive crowd. Na Rigathi Gachagua hakupoteza wakati, alianzia kudestroy these Western leaders ambao wanashirikiana na William Ruto, akina Moses Wetangula, Musalia Mudavadi and Farouk Kibet, ya kwamba waache kubeba watu wa Mulembe kama tissue paper. At this time round, it's high time watu wa Mulembe waweze kuamka na wasikubali kutumiwa like toilet paper. My fellow Kenyans, inaonekana ya kwamba pale hivyo Western Region one term isha take over, na mnakumbuka ya kwamba Oparanya akisema selling William Ruto at Western ishakuwa ngumu. I want you to look at this video of Rigathi Gachagua pale hivyo Western and kindly subscribe, like. It automatically shows the support of my work I'm doing on this channel.
Kasongo amebeba nyinyi ufala, anatuma personal assistant yake mtu ya standard 2 anaitwa Faruk, ati kudanganya Waluhya ati watafanya Wetangula president 2032. Ni uongo si uongo? Nyinyi mnaweza amini hiyo uongo? Sasa wewe Kasongo unatuma Faruk kudanganya Waluhya ati utawapatia urais 2032. Wewe hutakuweko. Wewe tunafukuza 27 utakuwa Sugoi. Sasa utasaidia Wetangula ukiwa wapi? Sasa mimi nauliza nyinyi, kama ile Kasongo aliahidi mwaka 5 hajafanya, mtadanganya mumrudishe? Ati sasa Weta atakuja hapa aseme atamrudisha Kasongo. Wewe Musalia ulipata yako, watu ya Vihiga walipata nini? Wewe Wetangula ulipata yako, watu ya Western walipata nini? Watu ya Western mumetumika miaka mingi kama tissue paper. Wakati umefika mkatae kutumika vibaya. Huyu Wetangula na Musalia wametumia jamii ya Mulembe kama toilet paper kwa miaka zaidi ya 20. Umezoea kudanganya watu ya Mulembe. Leta hiyo. Wewe umezoea kudanganya watu ya Mulembe. Riggy G aseme asiseme, atoboe asitoboe. Mimi nilikuweko mazungumzo kati ya Musalia na Wetangula na William Ruto nikiwa shahidi. Mkataba uka na William Ruto nikiwa shahidi. Mkataba ukaandikwa kati ya William Ruto na jamii ya Mulembe ambaye Musalia na Wetangula waliweka kidole, na ile mtu anaitwa Soprano ndio alikuwa shahidi ya Kasongo. Mimi Riggy G nilikuwa nimeketi hapo. Mkataba ukaandikwa, si ndio? Niseme nisiseme? Coalition agreement between UDA, ANC and Ford Kenya on behalf of the Western Kenya region. Katika hii mkataba William Ruto akasema akipita atapatiana serikali 30% kwa jamii ya Mulembe. Akakubali atapatia Musalia kiti ya Prime Cabinet Secretary na Wetangula atapatiwa kiti ya speaker. Alafu wakaweka mambo ya Waluhya hapo ndani, na hapo ndio maneno sasa iko sasa, si ndio? Riggy G ni msema ukweli, si msema ukweli? Sasa makubaliano ikakuwa namna hii: Musalia apewe kiti ya Prime Cabinet Secretary na akapewa, si ndio? Wetangula apewe Speaker of National Assembly Na akape hiyo ni yao na mabibi yao, si ndio? Nayo mambo ya Waluhya ikawekwa kwa hii mkataba ya kwamba rais akiingia ndani ya miezi 6 atakamilisha miradi yote ambayo ilikwama. Imekamilisha ama bado? Ni muongo si muongo? Namba 2, ikaandikwa hapa na Wetangula na Musalia wakaweka kidole na William Ruto na Soprano. Mimi nikakuwa hapo kama shahidi ya kwamba serikali ya Kasongo ndani ya miaka 4 itajenga kilomita 1000 ya rami katika magharibi. Imejengwa haijajengwa? Wakati umefika mjikomboe. Muko na huyu Eugene Wamalwa, kiongozi shupavu, amekataa kuuza jamii ya magharibi. Muko na akina Natembeya, muko na akina Sifuna, muko na viongozi ya kutosha, wanaume kamili ya kutetea haki zenu. Kwa hivyo mimi nauliza, mtakubali uongo ya Kasongo? Kasongo aende asiende? Iko barabara kilomita 1 1000. Iko factory. Nyinyi mko na sababu ya kuunga Kasongo mkono? Mko na sababu yoyote?
As you have heard, my fellow Kenyans, huyo ni Rigathi Gachagua destroying these prominent Western leaders ambao wanashirikiana na William Ruto kudestroy Western Region. Umeweza kuona ya kwamba Rigathi Gachagua ameweza kutoa hata muktadha ambayo waliandikania between Mulembe Nation and William Ruto. Na ya kushangaza ni kwamba kutoka hiyo wakati wote hizo vitu zote waliweza kuandikania bado hazijaweza kukamilishwa. Only these leaders ambao ni FAROUKKIBET wanakula those opportunities. Na Rigathi Gachagua ameweza kusema ukweli na akasema ya kwamba these leaders kazi yao ni kudanganywa na William Ruto. Juu hapa hivi Musalia Mudavadi wakiwa na Moses Wetangula, William Ruto anawaambia ya kwamba waweze kumsupport this 2027 general election and the next 2032 general election William Ruto atasupport these leaders. My great fans, Rigathi Gachagua ameweza kumake a fan akisema ya kwamba anawaambia waweze kumsupport 2032 na 2027 William Ruto hatakuwa palivo kwa kiti. So my great fans, vile inaonekana ya kwamba Western Region Watam isha take over. Mjue this Western Region ni ODM stronghold, and this ODM stronghold ni ODM ya Linda Mwananchi, because ODM was divided into two. Broad-based inaonekana ya kwamba haitakikani hizo sites. And kama mnavyokumbuka Oparanya alivyosema, selling William Ruto at Western ishakuwa ngumu because these opposition leaders like George Natembeya, Eugene Wamalwa and wengineo washafanya Western ikuwe locked on one term. Tusisahau pia Peter Salasya anafanya kazi nzuri sana palivo Western Region na ameweza kuwelkamisha akina Rigathi Gachagua ndo waendelee their agenda ya kuweza kusafirisha Kasongo hadi Sugoi palivo 2027. Fellow Kenyans, vile Rigathi Gachagua alisema ya kwamba in the next 45 days ataweza kucamp in Wamunyoro ndo aweze kudecide ni nani ataye face William Ruto palivo 2027. 45 days bado hazijaweza kuisha, bado anatembea side to side. Palivo alikuwa kumeet the opposition leaders at Western ndo waweze kuungana wajue ni nani atakayeumbuka na tiketi ya kusafirisha Kasongo. Now, Western Region Migrate Funds, kama mnavyojua, pia Fred Matiang'i ako hizo side za Western Region. And inaonekana ya kwamba Fred Matiang'i na Edwin Sifuna lazima waweze kusikizana ni nani watakaye mweka kwa debe. Na mjue pia palivo Western Western ikiwa imeungana na Mount Kenya region, hizo votes zimetosha za kuweza kusafirisha Kasongo nyumbani juu watu wa Western they are many people. And Mulembe Nation ikiwa imeungana, William Ruto anaonekana hapa hivi atakuwa ni karas. So fellow Kenyans, mambo inaendelea kuharibika because if you have seen, William Ruto hatakikani on western side, tuweze tumtoe on western side, then tumtoe Mount Kenya region, pale hivyo Ukambani pia aweze kutoka. Luo Nyanza imeweza kuchukuliwa na akina Edwin Sifuna, hapa hivi labda aweze kupata kura pale hivyo on the coast, fellow Kenyans, and things will be happening so fast. I will keep updating you juu vile mambo inavyoonekana. As you have seen, Western imeweza kurock na one term na Rigathi Gachagua after firing in, inaonekana ya kwamba agenda moja ya kumsafirisha Kasongo nyumbani ishakubalika. So thank you so much for watching my channel. Continue subscribing if you haven't subscribed this channel. Like this video so that it can be recommended to many people. And also remember to share your opinion here down. So fellow Kenyans, hivyo ndivyo mambo ilivyo palivo Western. Akina Oburu Odinga and Gladys Wanga hawaamini Gachagua aliweza kufika hadi Kisumu akaingia Western. And these ODM leaders from broad-based wanaamini ya kwamba Western iko rocked by ODM. But today things are different. Rigathi Gachagua welcomed by a massive crowd, na huko wanasema ya kwamba wameweza kuchoka na this government. So fellow Kenyans, thank you so much. Continue liking this video. It really shows for the support you are showing on my channel, and also share your opinion here down. Till we meet next time again, thank you.